Dr. Peter Patrick Mfisi ni kamishna wa kinga na tiba, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya. Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya ni taasisi ya serikali iliyoko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Mamlaka hii ilianzishwa rasmi mwaka 2017 kwa lengo la kuimarisha vita dhidi ya dawa za kulevya. Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya inafanya kazi yake kwa kufuata mikakati mikuu minne. Mkakati wa kwanza ni kuhakikisha kwamba inapunguza uingiaji, uzalishaji na usambazaji wa dawa za kulevya nchini. Hii tunaita supply reduction. Lakini vile vile inahakikisha kwamba inatoa elimu kwa jamii ili jamii iwe na uelewa mpana juu ya madhara yanayotokana na dawa za kulevya. Kwa maana ya kwamba wakishakuwa na uelewa mpana juu ya madhara yanayotokana na dawa za kulevya, basi hawatajiingiza kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Hii tunaita demand reduction, yani kupunguza uhitaji wa dawa za kulevya nchini. Lakini mkakati wa tatu ni kupunguza madhara yanayotokana na dawa za kulevya nchini. Katika mkakati huu sisi kwanza tunatoa elimu kwa watumiaji wa dawa za kulevya kuhakikisha kwamba watumie dawa zile wasipate madhara makubwa. Lakini kitu kikubwa tunachofanya na mamlaka ni kutoa matibabu kwa waathirika wa dawa za kulevya. Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya inasimamia utoaji wa tiba kwa waathirika wa dawa za kulevya. Na kwa kufanya hivyo, kwa mfano, kwa sasa tuna vituo kama 15 vilivyosambaa maeneo mbalimbali ya nchi, ambao vituo vyote kwa pamoja vimeweza kusajili karibu waraibu 12,000 wa dawa za kulevya, hasa aina ya heroin. Kwa hiyo tunatoa matibabu kwa waathirika wa dawa za kulevya. Mkakati wa nne ni kuimarisha ushirikiano wa kikanda na kimataifa. Ni kwa sababu dawa za kulevya ni biashara inayovuka mipaka, ni uhalifu unaovuka mipaka, na wauzaji wa dawa za kulevya hawana mipaka. Unakuta mtu anaishi Dar es Salaam lakini anafanya biashara Hong Kong, anafanya biashara China. Kwa hiyo tunawasiliana na wenzetu katika hizo nchi ili kuhakikisha kwamba tunawadhibiti hawa wauzaji wa dawa za kulevya. Ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya ipo hapa katika viwanja vya Nane Nane ili kuweza kutoa elimu kwa jamii juu ya biashara na matumizi ya dawa za kulevya. Kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba mkakati wetu wa pili ni kupunguza uhitaji wa dawa za kulevya nchini. Kwa hiyo sisi ni kazi yetu kutoa elimu. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote wa mkoa wa Mbeya pamoja na mikoa inayozunguka yote iliyoandaa maonyesho haya Sabasaba kwamba waje katika banda la Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya ili waweze kupatia elimu sahihi juu ya madhara ya biashara pamoja na matumizi ya dawa za kulevya. Na kwa kufanya hivyo watajionea wenyewe madhara yanayotokana na matumizi ya dawa za kulevya ili waweze kuwashauri au kuwashauri watu wanaowazunguka ili wasijiingize kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Tunaelewa kabisa kwamba wanaokuja hapa wengi wao ni wakulima, wanakuja kujifunza mbinu mbalimbali za kilimo na nini, lakini tunawaasa wakulima kwamba wasijishughulishe na mazao haya ambayo hayatakiwi, wasijishughulishe na kilimo cha bangi, kilimo cha mirungi. Haya ni mazao ambayo ni haramu na yanadhibitiwa kisheria, na bora mtu aweze kulima mazao mengine ya chakula, mazao mengine ya biashara ambayo una uhakika wa kuvuna, kwa sababu ukilima bangi, ukilima mirungi, uhakika wa kuvuna ni mdogo. Unaweza ukavuna, umeutunza nyumbani kwako, lakini mamlaka ikakufikia ukakamatwa. Kwanza ardhi yako uliyotumia kulima hayo mazao inataifishwa na serikali, lakini kuna vifungo virefu vya miaka 30 hadi vifungo vya maisha. Kwa hiyo wananchi wote tunawaomba waje kwanza kwenye maonesho hayo waweze kujionea kazi zinazofanywa na mamlaka yenu, lakini vile vile wajionee aina mbalimbali ya dawa za kulevya tulizozileta hapa, kwa maana ya kwamba ukiziona mahali popote ujue kwamba hizi ni dawa za kulevya, usije ukadanganywa ukafikiri labda pipi, usije ukadanganywa, au kama kuna mtu anauza uweze kumripoti kwenye mamlaka yetu. Sisi tunayo namba ya simu ambayo ni bure kabisa, 119. Ukimwona mtu yeyote anayejihusisha na biashara ya dawa za kulevya unaweza ukaripoti 119, ukatupigia 119 bure kabisa, na wala utambulisho wako hautaonekana na utakuwa huru kabisa, wala usiwe na wasiwasi.